Ameweza kutoa hamasa katika magoli katika timu za Simba na Yanga. Kama mama ameweza kutoa basi tumeenda sisi Afrika Kusini. Kama mama ameweza kutoa ndege tumeenda Algeria. Hii national team maana yake ndio timu yake ya taifa. Kwa nimesema mama leo ikimpendeza leo nakwambia, fuatilieni habari za Ikulu. Mama anaweza akatoa madege yake 5 au 7. Akatoa wachezaji, waandishi pamoja na sisi mashabiki. Tukaenda Algeria. Kule Algeria maana yake ni pagumu, lakini nataka kama mtu kama Mzalamu, kama mwalimu, kama Haji Simba, kama Kemzwanda, twende kule tukawachagize. Yaani sisi kodi za Algeria tunazo sisi. Ndio maana tukasema hivi, mama mimi namfahamu mimi. Jambo hili la kitaifa ni lazima twende ndege. Na shatoa ndege maana yake tunafanyaje? Tunaenda AFCON. Tulisema hii ni zamu yetu mwaka huu. Yanga imefanya vizuri, Simba nayo imefanya vizuri. National team maana yake ni zamu yake mwaka huu, maana yake kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Tunahitaji AFCON ili Waiskaria apate faraja moyo wake, awe katika kilele cha furaha. Akiona Yanga imefanya vizuri, Simba imefanya vizuri, timu ya taifa imefanya vizuri, hii anapata furaha. Na sisi tunasema katika uongozi wake maana yake ndio mapiga mwingi mno. Kwa hatumdai rais wa TFF, hatumdai rais wa nchi, lakini tunabaki kitu kimoja. Tuombee mechi ambayo imeanza saa 12 mpaka saa 2 kati ya Uganda na Algeria. Mimi nakuhakikishia Uganda leo anakandwa kwa sababu Mwarabu mimi namjua. Yaani Mwarabu anapenda sifa kama Mzalamu na ngoma. Yaani leo lazima mkande. Akishamkanda yule mzee baba, si umeelewa? Akishamkanda tunakaa kama taifa hapa. Tunaenda kumwambia mama kwa umoja wetu, brother, huyu ni rais wa la Yanga, tunaita la Yanga tena. Tunaita Tanzania influencer, si ndio? Au Taifa Stars influencer. Huyu ndio rais, mimi ndio waziri mkuu. Kwa hii jambo la kitaifa. Yaani baada ya hapa kesho siku ya Jumatatu, si ndio? Tutaenda kwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaenda kuomba kwa niaba ya nchi. Mama, toa ndege kwa ajili ya Taifa Stars. Hata mimi nisipoenda akienda mtu mwingine yeyote. Lakini ndege imetolewa hajatolewa. Si ndio? Tunataka AFCON, hatutaki AFCON. Wale watoto wamefanya kazi kubwa sana wale boy boys wamefanya kazi kubwa mno. Nyewe waandishi mnatakiwa sasa kila mmoja mmoja mtafute mwandishi. Wale mchezaji ambao wale boy boys mtafute, sitawapa zawadi. Ile kazi inatakiwa, hiyo ndio inaitwa kazi ya kizalendo. Yaani ukiona kabisa timu inashambuliwa, alafu wale wauni wanakuja mwanzo mwisho, chukua mipira, jaza mipira. Ile tulifanywa Algeria, kuda dada yake. Si umeelewa?
Wale wamefundishwa kwa akili yao.
Wale ndio uzalendo, yaani zile mbegu ambazo tunaanza kupandiki. Sasa hivi hatuna ile mambo ya ovyo ovyo. Eti mgeni amekuja eti mpira wewe. Wale watoto. Yaani wale watoto mimi nakwambia nitafutie wale watoto. Sio kwa 10. Kila mmoja nitampa 10,000 wale mzee baba. Kila mmoja 10,000 wamefanya kazi ya kizalendo. Kama sisi mashabiki tumeanza kuvua vyovyote vya ushabiki vya Yanga na Simba. Tuko mbele katika national team. Wale watoto wameonyesha kwa matendo. Yaani sio kwa maneno, kwa matendo. Wameona na timu inashambuliwa, wakachukua mpira wakaweka uwanjani. Hiyo ndio inavyotakiwa, ndio kokote. Zile ndio fitna za Afrika na ule ndio mpira wa Afrika nataka vile. Zamu yetu AFCON. Yaani mtake msita, waambie wachambuzi wenu hao. Walikuwa pia kelele sio kikosi, hiyo ndio national team. Yoyote ambaye anaitwa manake ni Mtanzania na ana nafasi kufanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa sana vijana wa leo. Wamepiga pira mno, pira anasa, pira starehe ndio lile pale.
Mwalimu, kabla hujaondoka.